Habari ya wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa Azam Media Channel, napenda tuweze kuchanganua jambo hili kwa ufupi au kwa kina kidogo kuhusiana na watu wawili ambapo namzungumzia Steve Mweusi na Ndaro. Unadhani pengine kete yako inaangukia kwa nani kati ya wachekeshaji hawa maarufu ambao wameibuka hivi karibuni, tukianza na Steve Mweusi ambaye ndiye mchekeshaji wa kwanza ukizungumzia kwa YouTube channel ambaye anaongoza kuwa na subscribers wengi zaidi. Nazungumzia ana karibu takribani milioni 1.38 subscribers. Lakini pia tukizungumzia Ndaro, naye ndo huyo huyo mchekeshaji ambaye anapanda kwa kiwango kikubwa zaidi na anazidi kuja kwa kasi na anafanya kazi kwa ushirikiano pamoja na Steve Mweusi. Vipi kwa upande wako, kutokana na hii kapo ambayo wako nayo hawa watu wawili au muunganiko wa watu wawili hawa katika masuala mazima ya comedy, unadhani pengine unampa nani kete yako kati ya Steve Mweusi pamoja na Ndaro? Kama unampa Steve Mweusi niambie ni kwa nini, na kama unampa Ndaro ni kwa nini unampa Ndaro? Lakini bwana, tuje moja kwa moja tuangalie uwezo wao wakiwa na perform stejini. Unadhani pengine kuperform stejini nani anaweza kati ya Steve Mweusi pamoja na Ndaro? Dondosha comment yako hapo chini. Ukiangalia Ndaro yeye alianza kufanya stand up comedy, nazungumzia stand up comedy, lakini pia Steve Mweusi alikuwa anafanya vichekesho vile vya video, ile tunasema short videos, clips na nini. Lakini ukizungumzia Ndaro yeye anafanya stand up comedy. Lakini ukiangalia pia Steve Mweusi kuna dogo mmoja anaitwa Dogo Sele ambaye amemtoa, naye anafanya stand up comedy, nazungumzia comedy za stejini. Unadhani pengine uwezo wao hawa watu wako vipi? Na unadhani pengine kama Ndaro akikaa peke yake unadhani anaweza kajisimamia bila ya Steve Mweusi? Na kama unadhani kwamba Ndaro anaweza kasimama, unadhani kwa nini anaweza kajisimamia peke yake? Na kama ni Steve Mweusi anaweza kajisimamia? Na Steve Mweusi bwana, nisiweze kama anaweza kujisimamia, naweza nikasema kwamba yeye binafsi anaweza kasimama kwa sababu tayari yuko na platform yake, lakini pia ana Weusi Family ambayo ni group la watu ambao wanaendelea kufanya vichekesho, wanatengeneza vichekesho, lakini pia tu si vichekesho, wanatengeneza filamu kwa muundo wa entertainment. Lakini pia ukizungumzia Ndaro ni mwanafamilia wa Weusi Family. Na pengine unadhani pengine bila Steve Mweusi Ndaro angekuwepo, au Ndaro bila Steve Mweusi unadhani pengine hii kapo ikija ikivunjika siku moja, unadhani pengine kwa upande wao hawa masuala, kwa upande wa masuala ya comedy unadhani atafikia wapi? Na nini maoni yako kuhusiana na huu muunganiko wa watu hawa wawili? Unadhani pengine una matunda chanya au hauna? Dondosha comment yako hapa chini, lakini usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ni Azam Media Channel, tunakuletea mambo mbalimbali kama haya. Bwana, mimi hapa kwa upande wangu nadondosha kete wapi? Najua nawe pia unatamani kusikia kwamba nadondosha kete yangu wapi, lakini natamani kuone kwanza wewe, alafu mwisho wa siku nitakuletea nani kashinda. Hii ni part 1, hii ni sehemu ya kwanza, nani mbabe kati ya Steve Mweusi na Ndaro. Lakini pia unadhani kwamba kapo hii ninakuletea hivi soon muunganiko kati ya hawa watu wawili Ndaro pamoja na Steve Mweusi. Lakini pia tukija kuangalia Kicheche pamoja na Clamvevo, kati ya hizi kapo mbili ukiziunganisha, unadhani pengine ipi ambayo inabamba zaidi? Nani ambaye ni wa moto zaidi kwenye masuala mazima comedy? Ninakuletea hivi punde, tunakuja nao hivi soon. Lakini pia kuna uzushi ambao ulikuwa umetokea hapo katikati kuhusiana na kifo cha Steve Mweusi. Kumbe Steve Mweusi bado yupo. Bwana, hebu tuacheni mambo ya kizushi wa Tanzania ili kuhakikisha kwamba tunaendeleza tasnia yetu mbele zaidi, tasnia yetu ya comedy au uchekeshaji inafika mbali zaidi. Tuachane na mambo ya kishamba haya ya kuzushiana zushiana tu vifo. I say jamani, Steve Mweusi bado yupo. Lakini dondosha comment yako hapo chini, mimi nitaipitia alafu nitakuja kuiwakilisha baadaye na kuangalia group gani ambayo limeibuka kidedea au kwa ushindi, kwamba nani ambaye ni mbabe kati ya hawa watu wawili. Lakini pia unadhani kati ya hizi kapo mbili, na kipi ambacho ungependa kusikia kutokana na hivi ambavyo nafanya, kutokana na haya mambo ambayo nafanya kati ya Steve Mweusi pamoja na Ndaro, lakini pia ukizungumzia Clamvevo na Kicheche, kapo yao au muunganiko wa watu hawa, watu wanne, watu wawili wawili wamejitenga, na mwanzoni walikuwa wanafanya pamoja, lakini baadaye wakajitenga. Nataka chapati ya lage. Lakini ukizungumzia mambo ya Steve Mweusi, mambo yake ni ya kibabe kweli kweli. Ukizungumzia Ndaro, mambo yake ni vile vile ya kibabe. Mwamba anatisha sana kwenye upande wa stand up comedy, lakini pia Steve Mweusi ukizungumzia zile editing au video au tunasema kwamba masuala ya comedy zile ambazo ni za kushoot, Mwamba anazidi kubamba kinoma noma. Nini comment yako hapo chini? Nakuja kukuletea hivi soon kwamba nani ni nani, yuko vipi kwenye masuala mazima ya social platform.